Karanja uka
Nimemsalimu pale Karanja.
Uka ũndĩe kĩhanya.
Ii, mũndũ wa nyũmba.
Mũndũ wa nyũmba nene gũkĩhana atĩa? Karibu sana Karanja hapa.
Kalia hapo Karanja.
Welcome.
Kabisa.
Filanga free.
Kabisa.
Filanga mosmos.
Mkristo, mkono juu, Mkristo. Narudi. Brother. Kidogo wako Tanzania, si ndio?
Naam.
Sawa. Hawako Kenya. Na ni wa Kenya. Haina tatizo, tutawatafutia vile watakavyorudi. They'll be deported very soon. Mpe mic ndugu yangu.
Haya, ule anasema vizuri lakini anasemea mbali. Si akuje atufundishe hapa.
Nani huyo?
Huyu mbaba.
Yupi?
Huyu.
Huyo mwanabiashara?
Yeah, lakini anazungumza akiendanga.
Hapa ni waoga.
Empty debes.
Huyo ni mwoga. Alafu Lamek usikimbie, Lamek kuja huku. Ushavaa kanzu, wewe kuja, nataka kupeleka msikitini. Kuja huku. Njoo. Usikimbie bana. Ushapiga kanzu leo. Haya. Mpe mic brother yetu, big brother.
Haya.
Big brother. Big brother.
Haya, unayo Karanja. Mic ni yako hii hapa.
Brother Karanja.
Yes.
Amani ya Mungu iwe naye brother. Na sema nawe pia.
Niko nayo.
Oh. Nimeweka. Sasa big brother.
Yes.
Sisi ni Waislamu.
Yes.
Na tumekuja kufundisha Uislamu.
Ndio.
Tunasema kwamba Uislamu ni kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini mitume wote mpaka Yesu tunaamini kwamba alikuwa ni Muislamu. Je, uko na swali la kutuuliza Waislamu? Hauna maswali?
Kuna Isaya.
Uko na swali?
Lakini saa hii nimekuja mbio, ningekuuliza swali kidogo lakini
uliza tu, usiogope, uliza tu brother. Hapa tuko free, tuko na time. Tena wewe nakuheshimu sana kwa sababu umetuheshimu. Umeona ni vizuri usimame nikakuita, ukakuja ukaketi hapo ili tuweze kuzungumza maneno ya Mungu kwa heshima hata bila maneno. Sasa kama uko na maswali unaweza kutuuliza. Hebu uliza.
Kwa Biblia saa hii siwezi kuelewa, lakini kuna neno lilisemwa na Isaya.
Naam.
Itakuja kuwa siku yenye kila mtu atajifungia ndani kwa chumba chake. Iko
Hiyo sijui kama ipo
kwa Biblia.
Hiyo sijui kama ipo kwa sababu hiyo wachungaji ndio huwa wanafundisha kanisani. Hiyo mimi sijui. Labda kama utauliza swali lingine, na kama una swali labda mimi ndio nikuulize swali.
Unaweza uliza.
Oh, sawa sawa ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, hapa sisi ni Waislamu na tumekuja ili tuweze kufundishana.
Ukweli.
Sasa mimi nauliza, wewe si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Sasa hebu niambie nini ama kwa nini wewe ni Mkristo, ili niweze kujua kwa nini wewe ni Mkristo, ili niweze kufuatia ukweli wako, alafu labda niweze nikajiunga na wewe, kwa sababu sisi sote tunafaa kwenda kwa Mungu.
Kitu ya kwanza, chini ya kwanza ni Wakristo.
Dini ya kwanza ilikuwa ni Wakristo,
alafu Islamic religion.
Oh, yani
Hindu.
Yani Ukristo ndio ulianza.
Yes.
Alafu Islamic religion ikakuja baadaye.
Yes.
Uko na ushahidi huo?
Sasa nimekuambia umenikujia mbio, kabla sijajipanga ningekuja nikakujibu.
Mimi sina tatizo mzee wangu. Angalia, big brother. Wewe kama tu si umesema kwanza, si unajua wewe ndio umesema kwamba Ukristo ndio ulitangulia, alafu Uislamu ukakuja nyuma yetu, si ndio?
Ukweli.
Sasa unajua ni vizuri mimi pia naweza nikasema kwamba Uislamu ndio ulikuja kabla ya Ukristo, na ninaweza nikakuonyesha kwa ushahidi. Kwa mfano, unaona kama mimi sasa naamini kwamba hata Adamu alikuwa ni Muislamu. Umeona?
Na Adamu alikuwa ni nani? Unajua Adamu alikuwa ni nani mzee wangu?
Adamu ndio mwanzilishi wa dunia.
Ala, kumbe Adamu ndio mtu wa kwanza, si ndio? Mimi najua Adamu alikuwa ni Muislamu. Wewe unasemaje?
Sorry?
Ikiwa Adamu alikuwa ni Muislamu wa kwanza, alikuwa mtu wa kwanza duniani. Mimi naamini kwamba yeye Adamu alikuwa ni Muislamu, sawa? Sasa kati ya Ukristo na Uislamu itakuwa ni gani limekuja kama Adamu alikuwa ni Muislamu? Kaa pale. Kaa pale, kaa pale upinge.
Sasa
Kaa hapo upinge. Ndio pinga.
siwezi kupinga.
Huku na huyu amekataa, anasema hakuna. Ngoja kwanza, ngoja.
Nimekwambia kama kesho utakuwa hapa, nitakuwa na ushahidi wa kutosha. Alafu nikupingia kwa Biblia, niuliza na nakujibu kwa Korani.
Kwanza mimi wacha nikuonyeshe kwa Korani. Alafu sasa wewe kesho kama unakuja utanionyesha ni wapi kwa Biblia ati
Nimekuambia kama
lakini kwa saa hii wacha nikuonyeshe kwa Korani inasemaje. 2:213 mwalimu wangu.
2 213.
200 Inasemaje?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Watu wote
mpe. Qurani inasema watu wote, umesikia? Inasema watu nini?
Watu wote.
Aya, mrudishie.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam alayhi salam, kisha wakahitilafiana.
Mpe. Kwanza Qurani inasema watu wote walikuwa dini
Dini moja.
Dini moja aliyokuja nayo nani? Adamu. Sawa ndugu yangu?
Nimeelewa.
Sasa hapa bado hajatuonyesha ni dini gani, si ndio?
Ukweli.
Haya, mpe sasa 3:19 Qur'an.
Ninayo, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
ni gani? Mpe. Brother,
nasikia
Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Ina maana Adam alikuja na dini moja ambayo watu wote walikuwa kwayo. Hiyo dini ni gani?
Islam.
Hivyo mimi nishakuonyesha kwa Qur'an. Nishakuonyesha kwa Qur'an. Labda kama uko na swali lingine unaweza kutuuliza. Uko na swali lingine ndugu yangu? Mmoja wa nyumba. Uko swali lingine? Hauna swali. Sasa keti tu hapo, kuna mwalimu wangu nataka aje akusikie saa hii. Mpe huyo sasa kwanza. Kuna mwalimu anakuja. Mwalimu wangu Mpe huyu kwanza.
ninayo. Haya. Anayo.
Do. Brother, habari gani?
Nzuri.
Uko salama? Haujapita kwa Mama Pima?
Mimi sijapita huko.
Oh, hujapita huko.
Sijapita huko.
Haya, uko na swali la kutuuliza brother? Kwanza unaitwa nani?
Victor.
Oh, Victor. Haya, uko na swali la kutuuliza Victor?
Mimi niko na swali la kuuliza.
Uliza brother.
Mbona mnapinga Wakristo?
Haya, Saidi, nipe kwanza huyu maiki. Haya, Saidi, njoo ujibu hilo swali. Mbona mnapinga Wakristo? Wa akhiru dawana alhamdulillah.
Hey.
Wakristo hawana chakula. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu, mpe maiki.
Yes.
Ndugu, unaitwa nani?
Victor.
Victor. Hiyo kitu umevaa kwa uso tungeomba utoe tukuone sura.
Ati uone sura yangu?
Hatukujui, unakaa ninja.
Ai.
Victor.
Yes sir.
Unauliza kwa nini tunapinga Wakristo?
Yes.
Sisi hatujakuja kupinga Wakristo. Kitu tumekuja kufanya, mwalimu chukua maiki, Isaya 1:18.
Kitabu ni cha Isaya
Isaya 1:18.
1:18.
Inasemaje?
Niikamate vizuri na niisome barabara kama ilivyoandikwa.
kabisa Kakauka.
Haya, inasema.
Inasemaje?
Haya.
Haya.
Njooni tusemezane.
Asema nani?
Asema Bwana.
Mpe maiki. Victor. Kitu ambacho tumekuja kufanya na Wakristo ni kusemezana. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mwalimu, chukua maiki. Nisomee Qur'ani 5:82 mahala yetu.
Aya 5 82 Qur'ani.
82 Qur'ani nasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na utawakuta.
Utawaona.
Utawaona walio karibu urafiki na Waislamu.
Walio karibu na urafiki kwa Waislamu Ni wale wanaosema sisi sisi Hawampe maiki.
ni wale wanaosema. sisi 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 ni Wakristo.
Kumbe Qur'ani inasema rafiki ya Muislamu ni yule anasema yeye ni nani?
Mkristo.
Na wewe umeniambia dini yako ni dini gani?
Mkristo.
Je, rafiki anaweza na kuacha rafiki yake apotee? Rafiki ya mtu anaweza kuacha rafiki ya mwingine apotee? Haiwezekani, si ni kweli?
Yeah.
Sasa mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Leo nakuja nikutoe katika giza kama rafiki yangu, wewe Mkristo, nikupeleke kwa dini ya Yesu, nikupeleke kwa dini ya Ibrahimu na ya Musa. Wasemaje?
Hiyo dini ya Musa na Ibrahimu ni gani?
Hiyo dini ya Musa na Ibrahimu ilikuwa ni gani? Sawa? Ndio nimeuliza, si ndio?
Yeah.
Mwalimu, nisome kitabu cha Qur'ani 43:12.
Haya, kitabu cha Qur'ani
43:12 nasemaje?
42:13.
42:13, samahani.
Haya, safi kabisa, nishatua huko.
Inasemaje?
Bila wasiwasi ninasoma, inasema Bismillahirrahmanirrahim.
kwa raha zako. Inasemaje?
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
aliyomuhusia Nuhu, na tuliyokufunulia wewe,
na tuliyokufunulia wewe Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na tuliyowahusia Ibrahim,
na tuliyohusia Ibrahimu. Tulia mwalimu, mpe ndugu yangu maiki. Rafiki, tunaambiwa katika kitabu cha Qur'ani sheria aliyokuwa nayo Nuhu, tunaelewana? Ama dini aliyokuwa nayo Nuhu ni dini aliyokuwa nayo Nabii Muhammad. Nadhani umesikia Qur'ani imesema hivyo, sawa? Na dini aliyokuwa nayo Nabii Muhammad ama anayefuata Nabii Muhammad ni dini aliyokuwa nayo baba yetu Ibrahimu. Unamjua Ibrahimu? Ibrahimu unamjua? Alikuwa ni nani?
Ibrahim.
Ibrahim
alikuwa mtume wa Mungu.
Alikuwa ni mtume wa Mungu, sawa?
Yes.
Na mtume wa Mungu huwa ametumwa na nani? Ukisikia huyu ni mtume wa Mungu, huyu ametumwa na nani? Hebu nisikize nini
Mtume wa Mungu.
Mtume wa Mungu ametumwa na nani?
Sina Mungu.
Ametumwa na Mungu, sawa?
Yeah.
Hebu tuone kwanza Ibrahimu alikuwa na dini gani, sawa?
Yeah.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Qur'ani.
Mbona usome Biblia? Alikuwa
Nakusomea Qur'ani na Biblia, sawa?
Usome Biblia kwanza.
Kwanza nisome Biblia kwanza. Aya, mwalimu nisomee Mwanzo 17:3.
Aya.
Mwanzo 17:3.
Anataka kitabu chenyewe.
Kitabu cha Biblia tena.
Aya. Mwanzo
17:3.
17:3 ninayo.
Inasemaje?
Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu Eric, hebu angalia hapa. Rafiki, hebu niangalie mimi, sawa?
Yes.
Biblia inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi. Kifudifudi ni namna hii, sawa? Akaweka uso wake chini. Mpe maiki.
Anayo.
Rafiki, ukimwona mtu anapiga magoti amefunga macho, anaomba hivi ameangalia mbinguni, huyo ni wa dini gani?
Mkristo.
Ni Mkristo, asante. Na ukimwona mtu anapiga uso wake chini, ameweka uso namna hii, huyo anakuwa dini gani?
Ni wewe Muislamu.
Ni mimi Muislamu, sawa? Na tunaambiwa na kitabu cha Biblia kile ambacho umetaka. Abrahamu akaanguka nini?
Miguuni, kichwani mwake.
Akaanguka kifudifudi, sawa? Akamwomba Mungu, uso wake uko wapi?
Chini.
Kwa hivyo kama anaweka uso wake chini na watu wanafanya ibada hiyo, tumekubaliana ni ya dini gani? Ni wa dini ya Kiislamu ama ni ya Kikristo?
Umesema ati kuinama hivi chini. Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Niambie kitu moja.
Umesema kupiga magoti chini hivi, si ndio?
Kupiga magoti hivyo.
Unaweza piga magoti hivi and you pray. Na Mungu akusikize.
Naam.
Si lazima tuende chini kabisa.
Haya.
Ati ndio akusikize.
Hebu hivyo umekaa.
Atakusikiza bwana.
Hebu hivyo umekaa, rudi hivyo ulikuwa umekaa. Hebu piga magoti hapo. Kina nani wanaomba akiwa amepiga magoti hivyo? Kina nani wanaomba akiwa amepiga magoti namna hiyo?
Wakristo.
Asante, enda chini kabisa, weka uso chini.
Haya.
Weka uso chini mwenyewe.
Umesema nyinyi mnapiga hata magoti hivi, si ndio?
Weka uso chini kabisa. Haya, inuka. Haya, inuka. Kina nani wanafanya hivyo?
Ati ni nyinyi.
Ni sisi, ni kweli ni sisi ama sio sisi?
Ni nyinyi.
Kwa hivyo Waislamu wanaweka uso wapi?
Chini.
Kama nani? Kama Ibrahimu, si ni kweli?
Na sasa umesema mmeweka magoti chini, si ndio? Kama Ibrahimu, si ndio?
Naam.
Na sisi tunaweka hivi na tu sisi wote tunafanana, tunakaa sometimes hata hivi.
Haya, rudi kwa kiti, rudi Haya, rudi kwa kiti.
Hata tunasalala chini. Tofauti iko wapi hapo?
Tofauti ni kwamba manabii wa Mungu akimwomba Mungu wanaweka uso wao chini wakati wa kumwabudu. Hakuna nabii alikuja akapiga magoti akimwomba Mungu. Sawa? Na tunaambiwa ili tufanikiwe na tupate uzima wa milele mpaka tufuate manabii wa nani? Manabii wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Alafu kuna kitu umeficha kwa t-shirt. Nini hiyo? Uko kwa shati naona ukitoa alafu unaweka namna hii.
Unasema uongo iko wapi?
Mwalimu, hebu chukua maiki.
Ninayo.
Tunataka mtu yuko soba. Najua kwa nini nimesema hivyo.
Sisi tuko soba.
Kuna kitu navuta vuta hapo. Hebu mpe mzee kidogo.
Mzee anayo.
Mzee. Mzee, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Niko na wewe.
Mimi naitwa Saidi, unaitwa nani wewe?
Mimi Geoffrey Karanja.
Unaitwa Geoffrey Karanja. Kohana afya. Karanja. Haleluya. Oh, sawa sawa. Karanja, habari yako?
Nzuri.
Karanja, mwalimu alikuwa akikufundisha, sawa?
Ndio.
Mwalimu akakukaribisha katika Uislamu, si ndio mzee wangu?
Asante.
Lakini ukasema kwanza bado wewe haujasoma, si ndio?
Ndivyo.
Mzee wangu, unaje leo nikufundishe kidogo kuhusiana na Biblia na Qur'ani kuhusiana na Uislamu. Wasemaje mzee wangu?
Mimi sina makosa,
Hauna makosa. Naam.
lakini kwa Biblia nataka uniambie mwanzo wa Biblia.
Naam. Mwanzo wa Biblia.
Yes.
Mwanzo wa Biblia aje?
Na Kiislamu.
Au mwanzo wa Biblia na Kiislamu. Mwalimu, chukua maiki nisomee Yohana 13:13.
Kitabu
Cha Yohana 13:13.
Aya, Yohana 13:13. Wacha tusome alafu tutakupa ulalamike.
13:13. Naam. Sawa.
Haya, inasema nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Nyinyi muone Bwana Yesu anasema nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema,
nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
maana ndivyo nilivyo. Mpe maiki mzee wangu. Kumbe Yesu ndiye mwalimu wa nani wetu, sawa?
Haya, na kwa Biblia
Si nimesoma Biblia mzee wangu, hebu nisikize kwanza. Kumbe mwalimu wa Biblia na mwalimu wangu mimi na wewe ni nani? Si ni Yesu?
Mkristo.
Sawa.
Yesu.
Mwalimu wako na mwalimu wangu tumeambiwa katika Biblia ni nani?
Yesu.
Ni Yesu, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo kitu ambacho Yesu atatufundisha mimi na wewe tunafalia tufuate, si ndio mzee?
Hapo ni ukweli.
Kwa hivyo Yesu akitufundisha somo lolote, mimi na wewe tunafalia tufanye nini?
Tutende.
Tutende na tufuate, sawa? Hebu tuone somo la kwanza la Bwana Yesu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 11:29.
11:29.
Inasemaje?
Inasema jitieni nira yangu.
Hebu nione kama kuna mtu mwenye swali, tunaomba akalie pale kwenye meza. Kama kuna mtu mwenye swali, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu wangapi? Mashallah. Mtu ambaye ako na swali la maana, sawa, akalie pale kwenye meza na uhakikishe uko soba, hauko na gamu wala hauna hujakunywa pombe. Anasoma haya mwalimu.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, Bwana Yesu
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ampatie mzee wangu maiki. Mzee, Yesu anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sawa?
Sawa.
Kisha akasema tujifunze kwake, sawa?
Ndivyo.
Mimi nataka tujifunze kwa Bwana Yesu, sawa? Tujifunze kwa Bwana Yesu, si ndio?
Hivyo ni sawa.
Na tunaona kwamba mimi ni Muislamu, sawa mzee wangu? Huyu jamaa, hebu ustadhi, mtu mmoja akae pale aondoe hao watu, maana wanatatiza wale watu, wanawapigia kelele pale, hata hatuelewani. Naomba waondolee hapo, waondoke tu roho safi. Wanatatiza hao wazee, wanamtatiza huyo mzee. Kwa hivyo mzee, mimi na wewe tunafanya tujifunze kwa nani? Kwa Bwana Yesu, sawa?
Ilikuwa kwa Bwana Yesu.
Wewe wakati wa ibada unaingia nyumba inaitwaje?
Mimi naingia kwa Catholic.
Catholic, sawa? Na hiyo Katoliki ni kanisa ama ni msikiti?
Catholic ni kanisa.
Haya, Katoliki ni kanisa, sawa?
Ndivyo.
Je, huyu Bwana Yesu mzee wangu alikuwa akienda Katoliki?
Hapana.
Alikuwa aendi Katoliki, sawa?
Ndio, ndivyo.
Unajua pale alikuwa anaenda Bwana Yesu?
Sijui.
Haya, mwalimu chukua maiki msomee kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka 4:16.
Anasema 44.
4:44.
Luka 4:44 inasemaje?
Inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi,
Yesu Masinagogi
masinagogi ya Galilaya.
Masinagogi ya Galilaya. Mpatie mzee. Mzee, kumbe Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya nini?
Ya Galilaya.
Ya Galilaya, sawa? Ina maana mafunzo yote ya Bwana Yesu yalikuwa yanapatikana katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Asante. Wewe unaenda kanisani wakati wa kusikia mahubiri, sawa?
Ndivyo.
Ama wakati wa ibada. Mimi naenda msikitini wakati wa ibada, sawa? Si ndio mzee wangu?
Sawa.
Unacheka, lakini Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ilikuwa mahali penye alitoa wabaya wa kuharibu nyumba za Mungu.
Asante sana. Kwa hiyo katika sinagogi, kwa maoni yako unasema ni sehemu Yesu aliwatoa watu wabaya, sawa? Mimi nasema ni gari ya moshi, si ndio? Sasa mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Sorry?
Mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Sasa nitolee ukweli.
Nikutolee ukweli. Ameonyesha mzee nini maana ya sinagogi. Nini maana ya sinagogi katika kitabu cha Biblia?
Haya.
Alafu tumpatie ndugu aulize swali.
Safi kabisa.
Inasemaje?
Maelezo ya maneno magumu Hey.
katika Biblia. Inasemaje?
Itasomwa mpaka itachanika.
Itabidi isome mpaka ichanike.
Inasema, angalia mzee wangu hii hapa. Sinagogi.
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 Sinagogi
ni msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpe mzee. Mzee, kumbe sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Asante mzee. Ukimwona Myahudi anaingia kanisani, huyo anakuwa dini gani? Unacheka. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Asante.
Kristo.
Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na Yesu alikuwa kabila yake ni Myahudi, si ni kweli? Yesu si alikuwa ni Myahudi? Ni kweli, si ndio?
Unajua Yesu wakati alizaliwa alikuwa
Kiswahili mtihani. Alikuwa
mtu wa kutoka.
Alikuwa ni mtu wa kutoka
Israeli.
Asante. Kwa hiyo kama ni mtu kutoka Israeli, Yesu ameingia msikitini, anakuwa dini gani? Anakuwa Muislamu ama Mkristo?
Huyo ni Muislamu.
Asante sana. Kwa hiyo kwa mafunzo ya kitabu cha Biblia, huyo Yesu anakuwa dini gani? Anakuwa Muislamu ama Mkristo? Mpatie mzee chance kidogo avute pumzi. Hebu mpe ndugu tusikie kuna swali gani.
Haya, naye.
Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Baraza.
Bernard Baraza?
Niko katika makanisa ya Pentecostal.
Pentecosto. Kwa hivyo wewe ni dini gani?
Mimi nashiriki katika makanisa za PAG.
Sawa, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana, wewe ni Mkristo. Bernard, naona umekuja mbio mbio, unasema uko na swali.
Yeah.
Haya, ulize swali lako.
Sina maswali, ningependa kudirect hii mkutano.
Samahani Bernard, ninaomba uniwie radhi, maana hapo hiyo meza tumeweka kwa sababu ya maswali.
Unataka maswali?
Hapo nataka uulize swali, tusipoteze wakati, kuna watu wengi wanataka kuelimika. Kama uko na swali, uliza swali.
Katika hii lugha ya Kristo,
Katika lugha ya Kikristo, lugha gani hiyo? Kiswahili, Kizungu, Kihindi?
Wewe hujui Kristo na Kihindi.
Haya, katika lugha ya Kikristo uliza swali.
Kwa nini?
Kwani mapasta wako wapi? Hakuna pasta. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Nataka mtu anajielewa vizuri, tusipoteze wakati, yani tusipoteze muda. Haya, Waislamu wangapi? Nione mkono tena, mbarikiwe sana. Hebu nataka Wakristo wa kweli, sitaki wale Wakristo waongo.
Okay.
Wakristo wa kweli. Kijana pale, naona kuna Omera pale. Kuna mtu mwenye swali katika Wakristo ambaye yuko sawa? Haya, nenda pale.
Sunuli.
Nakuuliza swali. Hebu ustadhi, chukua maiki kidogo.
Nimeshachukua.
Haya, nenda ulize swali, mkaribishe yeye ako na swali.
Njoo.
Najua watu wengine ni mchezo tena.
Kijana mdogo.
Ili jua limewaka. Alafu mama
Mambo vipi? Uko salama?
Haya, mpe kijana maiki. Haya, patia kijana maiki. Kijana, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Kwa majina mimi naitwa Saidi.
Kwa majina ni Rahimu.
Kwa majina?
Rahimu.
Rahimu.
Yes.
Wewe ni Muislamu?
Mwizi hapana.
Wewe ni Mkristo? Haya, swali langu babangu. Swali lako, samahani, swali lako.
Nina swali.
Haya, uliza.
Hili swali limenichanganya sana.
Na umekuja sehemu nzuri kabisa. Uliza ile swali ambalo limekuchanganya.
Ziko kanisa mbili.
Kama kuna kanisa mbili?
Si kanisa mbili.
Yeah.
Dini mbili.
Kama kuna dini mbili.
Dini mbili. Hii ni Waislamu na Wanaisraeli.
Waislamu na wana wa Israeli.
Eh.
Okay, Ustadh Yusuf. Njoo ustadhi. Ashauliza swali.
Bado.
Haya, uliza.
Naendelea.
Samahani. Oh.
Swali hajauliza, wewe ndio umekimbia sana. Haya, uliza.
Sawa. Tuko na Wanaislamu na Wanaisraeli. Hili kanisa ambalo la Israeli najua nalijua.
Gani hili la huku Israeli tu Juda
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hizi kanisa hazitumii kula nyama ya nguruwe, sijui mbona.
Oh. Sasa mimi nitajibu swali kulingana na ulivyouliza. Mbona hawakuli nguruwe? Mpe maiki. Kwanza tuanze na Qur'ani 5:3.
5:3 Qur'ani.
Ja ilikuwa imemsukuma mbali sana.
Na sisi hatusikii.
Wewe usikiaji, mimi najua usikii.
5:3 inasema
ndio mpaka siku 3 ziishe.
Haya, mmeharamishiwa nyama mfu.
Mwenye, na ukizidi utakula kadogo. Mmeharamishiwa nyama mfu.
Na damu.
Na damu
na nyama ya nguruwe.
Mpe. Qur'ani inasema tumeharamishiwa kwanza nyama iliyokufa ambayo nyinyi hamjaliki. Sasa mbuzi inaweza vuka hapa barabara ikagongwa na pikipiki papu, mbuzi akafa hapo hapo, ukajua alikuwa si mgonjwa, mkachukua mkachinja, mkaenda kula. Hiyo ni nyama imekufa, sisi hatukulagi. Ama ile kuku yenyu ya siku hizi, ile unashika mabawa ya kuku, unashika kichwa, unafanya fanya namna hii, alafu unavuta. Sisi hatukuli. Hiyo ni nyama mfu. Hapo umeua kuku, ni kuku wa kunyonga, inaitwa kunyonga na sio kunyonga ile ingine ya vijana. Alafu damu, Waislamu hatukuli damu.
Kwa sababu damu ni haramu, na ndio unasikia lazima kinyama kichinjwe ili kimwage damu. Hatukuli nyama pamoja na damu yake. Alafu ya ziada na nyama ya nguruwe, kwa sababu nguruwe hatukuli kwa sababu Mungu anasema ni nini? Mpe huyo maiki. Walawi 11:7 Biblia sasa iweze kufafanua zaidi kwa nini hatukuli na kwa nini hao wao Israeli hawakuli, japokuwa hao nao Mwisraeli Mjaluo anaishi Kenya, wanafaa kurudishwa kwao. Netanyahu ashachukua usukani tena, yeye bado ndiye prime minister wa Israeli, inabidi waende kwao. Mtu anajiita Mwisraeli anakaa Kenya na tunakufa njaa. Watoke wanakula chakula yetu ya Kenya, wanajaza Kenya, waende huko kwao. Teremka chini.
Haya, inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, nguruwe ukimwangalia mzuri miguu yake inakaa kama ya mbuzi, anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
lakini hacheui.
Nguruwe hakuna siku utamkuta akitafuna, yeye anakula anamaliza, inakuwa wasalam. Akipata mtoto anameza, hiyo inakwisha. Kile kiko karibu, eh? Nguruwe anakula anything available, pampa yote anakula anything. Mtoto yako akikaa vibaya akijialia ataenda hivyo hivyo. Nguruwe hakuna kitu akuli. Mungu anasema nini?
Anatia ndani tu, anapakia. Yeye nguruwe Ni najisi kwenu.
Ni nini? Mungu anasema nguruwe ni najis, kama alivyosema mavi ni najis. So mtu anakula nguruwe anaweza kula hata mavi. Hakuna tofauti ya mavi na nguruwe. Hii kitu mimi hupenda kuweka wazi. Mtu anakula nguruwe, hata chonde anaweza kula. There is no difference. Kwa Mungu mavi na nguruwe is the same thing, ni kitu kategori moja. Ni najisi, ni uchafu. Kwa hivyo Waislamu hawali nguruwe kwa sababu kula nguruwe ni kama kula mafi. Mpe.
Tungemaliza andiko inasema msiile nyama yao,
Usile nyama ya nguruwe
wala msiiguze mizoga yao,
hata usiguze nini ile maiti yake. Alafu nguruwe mwenyewe hata hana ngozi. Alafu ukitaka kuchinja nguruwe unamtime na choka tena, unamtime mbaya, alafu unagoga ile yako yote, maana usipogoga vizuri wewe mwenyewe utatia akili. Utajua kwa nini mbwa akisikia raha na kijizara akamkia namna hii. Ugoge nguruwe akose kufa ni kama mgoge paka uko ndani ya nyumba na hakuna mahala ya kutorokea, uone vile paka atakufanya nguruwe. Alafu sasa unamuona nguruwe ni panya mkubwa, eh? Mungu alafu unaona anagogwa hivyo, hana gozi, inabidigi moto uwachwe achomwe, alafu agwaragwarwe hivi kama eh? Anagwaragwara utadhani ni mahindi ambayo imechomeka, inafanya fanya hivi, kitu chafu. Nguruwe ni kama mafi, na mtu anakula nguruwe anaweza kula hata mtu, kwa sababu pia nguruwe hormones zake zinafanya sawasawa na za binadamu. Leo ukikosa figo hata ya nguruwe unaweza wekewa. Wana wa Israeli waliokosa kushika Sabato, wengine walilaaniwa, wengine wakafanywa nyani na wengine wakafanywa nguruwe. So kila nguruwe unaweza kuwa unakula mtu. Huu kitu chafu. Isaya 66:5 ama 4. 65:4.
Isaya 65:4 Ninayo, inasema waketio kati ya makaburi,
Ndio. Watu ambao wanapenda kuketi kule makaburini
na kulala katika mahali pao pasiri,
hawa ni wanga, wako wengi tu. Teremka chini.
Walao nyama ya nguruwe,
Watu ambao wanakula nyama ya nguruwe,
walao nyama ya nguruwe
watu ambao wanakula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo,
kama vile panya, maana panya na nguruwe ni brother from another family. Hebu siku moja, hebu hata saa hii wewe imagine, chukua panya kwa akili yako, uchukue nguruwe uwaweke mbele yako, kuna tofauti gani? Si ni moja tu ni kubwa, ingine ni ndogo. They are brother from another mother. Teremka chini.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu hao,
Wakiwemo watu ambao wanakula nyama ya nguruwe, watu hao.
watu hao
Ukila nyama ya nguruwe Mungu anakuona ukiwa moshi.
Moto uwakao mchana kutwa.
Imagine Mungu anakuona wewe ni moto, siku ya kiyama utakuwa nini? Wewe Mungu akikuangalia hivi umekula kanguruwe anakuona wewe ni moto. Na nguruwe ndiyo nyama ambayo imesababisha maradhi ya moyo kwa wingi duniani, ikiwa imesababishia watu milioni 38 kuwa na maradhi ya moyo, hususan mafuta ya nguruwe inaleta sana maradhi ya moyo, na nguruwe haifukuzi mashetani. Ukitaka mashetani yasije kwako, weka mfupa ya nguruwe ama mafuta ya nguruwe pale. Ama mtoto akianza kutoka vipele, unaambiwa tutafute mafuta ya nguruwe upake yeye. Ile mtoto katajwa, paka mafuta ya nguruwe. Wewe unajua kuna kitu mashetani wanapenda kama nguruwe. Hiki ni kisa maarufu, hata nyinyi mnajua. Kuna siku moja Yesu alikwenda makaburini akakutana na jamaa mwenye pepo, na yule jamaa pepo zake zilikuwa zinaitwa Legion, kama vile mmeanzisha dini mkaita Legio Maria, yani mapepo wengi. Ama unafikiria Legio Maria ni nini? Ni mapepo mashetani, alafu mnafanya ni dini. Hii Wakristo sijui tutawafundisha vipi? Tushaanzisha mpaka dini za mashetani. Legio Maria ndio hiyo ya huyu Israeli ose dojo, Israeli ose dojo, dala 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 Yesu dala. Huyu bendera inafanywa namna hii. Ukienda Kibera, maana mimi nimezoea Kibera, ndio utashangaa. Ukiingia pale laini 7 utaona bendera zimepangwa pale, utadhani kwamba kuna mkutano wa United States. Pale kuna bendera ya Lejo ya Yelo, kuna Elijah Musabwa ameweka yake pale, naye ni Muisraeli. Wale duile duile mwana mwana duile duile Nyasaye abalinde, ameweka bendera yake. Pia kuna Mkorino Mkikuyu na yeye ameweka yake nyeupe pale. Wale Joshua Kirunga Makita nina nyumba yakwa yothe tulituga, wote wamepanga laini kule, utadhani kwamba kuna nini mkutano wa Umoja wa Mataifa, kumbe wote ni Waisraeli. Huyu Jaluo ni Israeli, Kikuyu ni Israeli, Waluhya ni Israeli, na wote ni papa na moto, hawapatani, hawaelewani, hata wakipitana hawasalimiani. Dini gani hiyo? Maliza andiko.
Inashuka na kusema ni moto wakao mchana kutwa.
Kwa hivyo nguruwe anasababisha maradhi. Kule Marekani anaitwa mbuzi wa Marekani, wanamkula sana. Kule pande ya Tanzania anaitwa kitomoto, na pia kuna wengine wanamuita ostad. Hebu mpe mic.
Anayo.
Kumbe nguruwe ni nyama nini?
Hujajibu swali vile lilivyojibiwa.
Wewe, andiko limesema nyama ya nguruwe ni nini?
Ati nyama ya nguruwe ni uchafu.
Ni mimi ama ni Biblia?
Biblia.
Kwa hivyo wewe kama unafuata Biblia ujue nguruwe ni Ni kama mkojo.
uchafu.
Ukila nguruwe wewe kula hata Pampers ikiwa na mavi. Hiyo achana nayo. Sisi hatukuli nguruwe kwa sababu ni uchafu, ni mafi. Na inauzwa huku, unaenda unanunua mafi, nikatie kuota 150, wanunua mafi, unafugiwa mafi, unaenda kupika mafi kwako. Wengine wanachukia kusikia hiyo neno, na ni hivyo.
Saa hili ndio lilikuwa swali langu, nadhani nimemaliza.
Umemaliza. Waonaje kuwa Muislamu?
Mimi? Mimi ningependa.
Kuwa Muislamu? Takbir!
Allahu Akbar.
Nayo kuwa Muislamu ni rahisi tu. Unarudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadu hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadi hadu hana Muhammad Rasulu Lahi.
Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, utayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina La Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema,
mwingi wa rehema, Mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
niongoze, nimesilimu. Tayari, yani hayo maneno ndio unakuwa Muislamu. Ya Rabbi, kwa utukufu wa kusilimu kaka yetu hapa, tunakuomba umteremshie rehema na amani Mtume Muhammad na masahaba zake.
Amin ya Rabbil alamin.
Tunakuomba kwa utukufu wa kusilimu kaka yetu hapa, ya Rabbi utusamehe madhambi yetu.
Amin ya Allah.
Kama kuna kheri iko mbali, ya Rabbi tunakuomba utuletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, tunakuomba upeleke mbali.
Amin.
Tunakuomba ukumbuke wote ambao ni wafuasi wa Tawhid Islamic Preachers wanaotufuatilia katika Yusuf Dawa Kenya na wanaosapoti Yusuf Dawa Kenya, ya Rabbi tunakuomba uwajalie Jannatul Firdaus.
Amin. Amin ya Rabbi.
Uwape kauli thabiti.
Amin.
Yule ambaye ametulisha, Mwenyezi Mungu umlishe siku ambacho hakuna chakula isipokuwa chakula chako.
Amin ya Rabbil alamin.
Yule ambaye ametia mafuta kwa jenereta, ya Rabbi usimkoseshe thawabu zake.
Amin ya Allah.
Yule ambaye amehakikisha tumesafiri tumefika Kisumu tukafanya dawa, ya Rabbi mkumbuke, mpatie thawabu yake.
Amin ya Allah.
Yule ambaye anatukumbuka kwa dua popote alipo, anatuombea dua, ya Rabbi muongezee, mlipe bora zaidi ya ile dua ambayo ametuombea.
Amin ya Allah. Amin, amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Mpatie kaka. Kaka, unajua kusilimu kwako ni jambo kubwa sana. Kuna mtu ataona ni kitu kidogo sana, lakini kwetu ni jambo kubwa sana, tena la maana. Tena katika kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mfano wake ni kutoa zawadi ama kutoa sadaka ya ngamia 20. Something impossible, kitu ambacho hakiwezekani kwa matajiri wa sasa. Watajiri wa sasa wanashindwa kutuwekea jenereta mafuta ya 500, itakuwa kutoa ngamia 20,000, ngamia 20. Kutoa kunataka moyo, kutoa kunataka moyo, hakutaki utajiri. Kaka yangu, karibu sana. Mungu amekufanya wewe ni kiumbe kipya sasa. Kwa kutamka na kuingia katika Uislamu, wewe umekuwa kama mtoto mdogo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna makosa yoyote. Saa hii ukifa na mimi nife, mimi niko na swali la kuulizwa siku ya Kiyama. Wewe huna swali la kuulizwa, maana ndio umefungua daftari mpya. Yangu sijui imeandikwa nini. Ya Rabbi, nakuomba unifutie yale umeandika maovu, niandikie mazuri, maana sijui. Na Hamisi Mungu afute na muongezee mtu wa pili asihangaike. Tuseme amin.
Amin ya
Muhimu. Kaka, umepata jina gani?
Jina hilo tu Rahimu.
Rahim, Abdul Rahim. Haiwezi kuwa Rahim, maana Rahim huyu ni Allah, yeye ndiye Rahim. So tutakuita Abdul Rahim, au sio ustaz? Hivyo ndivyo inatakikana, utakuwa Abdul Rahim, sawa?
Sawa.
Maana Rahim ni jina la Mungu haswa, sio jina la kiumbe. Uitwe mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tokea sasa uko na jina lina maana, wewe ni mja wa nani?
Wa Yesu.
Wa Mungu, si Yesu. Yesu si Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. 3:1 Waibrania.
Haya, kitabu ni cha Waibrania.
Wacha nikusomee Biblia tu, maana hata kama umefuka bado imani bado haijaingia kamili. Wewe umesilimu tu. Twende 3:1.
3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu,
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana,
mfikirieni sana, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu yani
mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, Yesu.
Hapo. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Hivyo tu. Na ndio hiyo, Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume, Musa ni mtume, Mungu ni mmoja. Sawa kaka?
Sawa.
Haya, nakuomba mkaribishe mgeni Hamza. Wewe ndio bora, wewe hiyo katika hiyo kazi ya kukaribisha wageni, wewe ndio nambari moja.
Niulize.
Nenda mkaribishe.
Mkaribishe kabisa ndugu yetu hapo.
Na ujue sio sifa mbaya. Mtume anasema hamtafikia wema hasa mpaka mkirimu kina nani?
Kabisa. Wanaoingia.
Wageni.
Wageni.
Kuna kanzu. Hiyo kanzu wewe labda utoe yako. Nimesema mkaribishe mgeni. Kama wataka kumpa kanzu itakuwa mzuri kumpa yako pia, utapata thawabu. Haya, patia hiyo ya mwisho. Kanzu ziko lakini ziko Nairobi. Unajua tuwezi beba zote. Sasa hii Nairobi bado kanzu zimebaki tuko nazo. Habari gani?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Eric Ondere.
Eric Odere.
Yes.
Eric, umekuwa Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Eric, nadhani uko na swali.
Niko na swali.
Karibu sana, uliza swali lako.
Swali langu ni enyewe Kiswahili itakuwa mzuri sana lakini utanielewa.
Tutakuelewa. Hizi mimi Mkenya, Kiswahili hata ukifunza kiasi gani, mimi ni Mkenya nitaielewa.
Sawa sawa. Swali ki
Ndio. Uliza Qur'an.
hii Quran.
Ndio.
Andiko inatoka hapo inasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Hapo
Ama Yesu sio mwana wa Mungu.
Qur'ani imepiga marufuku hiyo kwanza. Mpe huyo mic. Qur'ani hiyo mambo ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu imepiga marufuku, ni baya sana. Ni kitu baya sana kusema hivyo. 18:4.
18:4.
Napenda hiyo ndio nidhalilishe kina Yohana pale. Teremka chini.
Inasema
Maana najua ataletwa. Ndio.
wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada, na kiwaonye wale wanaosema
Taba Allahu walada. Ndio. Qur'ani imekuja kuonya wale ambao wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hao hawana elimu juu ya jambo hili,
Mwenyezi Mungu anasema hao hata kusoma. Mtu ambaye anasema Mungu ana mtoto, huyo hata elimu hana, si msomi, hajaenda shule. Teremka chini.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Na baba zao ndio wamechanganyikiwa kabisa, hawana ujuzi juu ya jambo hili.
ila wanajisemea tu. Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo.
Ila kadhiba, mpe maiki. Kumbe kusema Mungu ana mtoto, hiyo ni
Hiyo ni kwa Kiislamu inasema.
inasema ni nini?
Asa soma.
Amesoma ikasema ni.
Ni ati ni uongo.
Sasa wewe fanya ukweli, umesema ni Uislamu, fanya ukweli.
Ukweli wangu ni huu.
Ndio.
Jana ya holiday yetu ilikuwa Christmas Day.
Haya, Wewe ulisherehekea Christmas
Si wa Kristo. Tena sana.
Hebu wacha hiyo ya Christmas weka pembeni kwanza.
Sawa, sijui andiko. Yeah. Sawa sawa.
Endelea. Hiyo nimeweka mahala, nimenoti.
Sawa sawa.
Ndio.
Tulisherehekea Christmas Day.
Ndio.
Mwana wa Mungu anazaliwa. Iko kwa Biblia, iko kwa Biblia.
Wapi? Nionyeshe leo ni kweli.
Kuna Mkristo yupi amejua andiko hiyo iko kwa andiko gani?
Kwani wewe hujui na ulisherehekea?
Najua, lakini siwezi elewa. Nimejua katika Luka.
Hebu tuoneshe leo nitaokoka.
Nitakuonyesha ama vipi? Sijabeba Biblia yangu boss.
Si Biblia ni Biblia, siko hapo tu.
Imeandikwa kwa Kiswahili na sielewi. Sielewi Kiswahili. Ningekuja na yangu ya Kijaluo. Wa afadhali hiyo mfano.
So ya Kijaluo ndio inasema siku ile
Ndio naelewa sana nikisoma ile andiko nimejua kwa neno kwa vile imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu, ndio tungejuana na mwenye amejua atanisaidia. Mkristo mwenye kwa karibu.
Mimi najua 22:29 Mathayo.
Hebu niambie.
Mimi kwa ujuaji mimi ni nambari moja.
22
Upande wa kujua mimi ni mjuaji.
22, 22:29.
Ndio.
Inafaa wajue, hawajui.
Nasema
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu na kuambia, wewe mwenye Biblia ya Kijaluo, wewe unapotea, wewe unapotea,
mwapotea, mwapotea, mwapotea kwa kuwa
ndio.
Sema Yesu alizaliwa Krismasi. Wacha wewe atokee pasta, babake pasta, babu yake pasta, yeyote atokee awaonyeshe Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu. Mimi si Muislamu tena, naenda kanisani.
Hata mimi, hata mimi.
Hiyo mambo ya kusema Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear the angels. Jamaa hapa akona huzuni, amekunywa, amehuzunika. That's why I hear the angels say a king was born today and may we live forevermore because of Christmas Day. Uko na andiko?
Watu hapa wananyonya chupa kweli.
Hawa ndio nasikia tunalamba chupa. Sisi tunalamba chupa ndio hawa. Kazi yao kulamba chupa.
Saa swali langu la pili hapo tutaelewana juu, tutaelewana. Nabii na mtumwa kuna tofauti?
Nabii na mtumwa.
Ya
Nabii apunguza neno mtume, lakini mtumwa sijui tutasemaje. Mtumwa naye ni mwingine.
Mwingine.
Kuna mtume na nabii. Neno nabii lapunguza kazi ya mtume. Unaweza kuwa nabii na usiwe mtume, na unaweza kuwa nabii na mtume kwa wakati mmoja. Hii ni kitu ambacho nabii ni anategemea vitabu ambazo ni za mitume.
Kama Elijah.
Wote waliopewa mitume, waliopewa vitabu, wote waliopewa vitabu walikuwa mitume.
Elijah alikuwa mtume.
Manabii nao walitegemea vitabu za wale mitume. Kama Musa alikuwa mtume, lakini kuna huyu Yoshua alikuwa nabii.
Joshua alikuwa nabii, Musa akakuwa mtume. Sasa Musa alituma na hao watu walikuwa watu wa Mungu.
Wote walikuwa watu wa Mungu.
Na Abraham,
Nabii Abrahamu ni mtume, tena mtume mkubwa sana.
Tofauti gani kati ya mtume mkubwa na mtume mdogo?
Tofauti 253.
Tofauti. Mbili
253.
253 hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Huyu bwana anahuzunisha sana.
Haki ya Mungu.
Kwani umekunywa gani? Huyu
Huyu amekunywa kumi kumi ni kama
anasema amekunywa konyagi.
Ndiyo maana yake.
Ndio. Anahuzunisha sana.
Wanasema
Maskini. Teremka chini.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Mitume hao,
Mwenyezi Mungu anasema mitume hao
tumewafadhilisha baadhi yao zaidi kuliko wengine.
Tumewafadhilisha, tumewapa vyeo zaidi yao kuliko wengine. Kwa mfano Nabii Ibrahimu ako na cheo kuliko mitume wote wa Israeli. Muhammad ndiye namba moja.
Sallallahu alaihi
Ukubali ukatae, namba moja katika mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye namba moja. Namba mbili Ibrahimu, namba tatu tunaenda kwa Musa, namba nne ndio tunaenda kwa Yesu na Yohana, wanashikilia cheo moja. Wewe unafikiria Yesu, watu wanang'ang'ana na Yesu ni mtume wa Mungu, lakini bado kuna wengine wenye cheo zaidi. Hata hatutaki ufuate Muhammad. Ukifuata Muhammad jahannam wataenda nani? So, fuata huko tu ndio tu jahannam ipate mara, ipate watu wa kuingia. Unaniambia ufuate Muhammad nikubembeleze sasa? Wama alaina ila albalagh.
Illa albalaghul mubin.
Mimi nimefikisha. Kama hutaki kufuata Muhammad jahannam hana misaada.
Khalidina fiha.
Hiyo siku nasema wayakulu kafiru ya laitani kuntu turab.
Kuntu turaba, utatamani uwe ardhi.
Hiyo siku utatamani kuwa mchanga. Wewe ng'ang'ana hapo ukimkataa Muhammad. Wengine wanasema Muhammad mtume gani? Muhammad kaolewa na Khadija. Umetoa wapi hiyo? Haya, mpatie huyo. Ashaona kisikia wapi?
Wewe unasikia wapi? Aniko naye boss.
Ndio.
Enyewe umesema Yesu, umesema Muhammad ni mkubwa wao. Yesu anawako hapa chini chini kabisa na amenana na wao.
Ndio.
Sasa mbona hapo andiko ya Biblia ya Kristo mbona hakusema nitatuma mwana wangu
Abrahamu, mbona alikasema nitatuma mwanangu Yesu Kristo?
Hakuna mahala imesema atatuma mwanangu.
Imeandikwa hivi vitu kama hivi kwa Biblia.
Nionyeshe hapo, nionyeshe nibatize. Maana Mungu anasema nitatuma mwanangu Yesu Kristo.
Yeye.
Ukitafuta patia huyo ulize swali.
Ni Yohana, kitabu kingine hapa Yohana bana.
Patia na huko ukitafuta Yohana.
Wewe umejua nani amejua iandika?
Chukua maiki msomaji.
Ninayo.
Haya, patia huyo.
Aya,
Unaona Ali ameelewa mwenyewe. Yaani mujahidina hawahitaji kuambiwa, wanajiambiaga wenyewe. Hiyo Mwenyezi Mungu ambariki. Amnyweshe maji wakati ambapo hakuna maji isipokuwa maji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya rabbil alamin.
Siku ambao watu watakuwa wamesimama katika uwanja wa hukumu, wanakufa kwa kiu, ya Rabbi, mnyweshe ndugu yetu Ali siku hiyo maji, asipate kiu siku ya Kiyama.
Amin.
Haya, patia huyo. Kaka, habari ya jioni.
Naam, salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Baraza.
Baraza, Muislamu.
Mkristo.
Uko na swali la kuuliza?
Niko na swali,
Haya, uliza.
lakini kabla sijauliza swali, kuna gumzo ambalo mlikuwa mnazungumza na huyu ndugu hapa.
Oh, umeona kwanza uingie kwa ugonjwa wake, tukutibu ugonjwa wake, na sisi shindano tunakuwa za kutosha.
Ndio hiyo, ndio hiyo,
Haya, uliza.
hamna shida.
Ndio.
Yesu kuwa mwana wa Mungu, kwa uelewa wangu kidogo, mtu kwako kwanza, wewe utajiita mwana wa Mungu?
Ndio. Mimi siwezi.
Okay, sawa, sitaki andiko, wachana nalo. Kwa uelewa wangu kidogo, mtu akijiita mwana wa mwingine haimaanishi kwamba yeye anayejiita yule eti yule alikuwa mzazi wake wa kumzaa.
Kwa hivyo unaweza jiita tu lakini si mzazi wako.
Ndio, sio ni mzazi lakini sio wa kumzaa, kwa sababu kuna aina mbalimbali za wazazi.
Lakini sio wako. Oh, Sawa.
Ehe, kwa hivyo
Hata najua nilisikia Yesu siku moja ameita watu kizazi cha nyoka.
kwa hivyo
Sasa nikashangaa, kwani hao watu walizaliwa na nyoka? Haya, endelea.
Sasa jina mtoto na jina mwana huwezi ukaweka kwamba yana maana sawa. Kwa hivyo ngoja tu nimalize. Usiseme kwamba kwenye Biblia hamna mahali ambapo imeandikwa kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, ila wameandika kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hakumaanishi kwamba Mungu alikaa mahali na bibi mwingine akamzalisha Yesu. Tunaelewana hapo?
Kwanza ni andiko gani? Unajua ni historia unanipa.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio. Na ngoja.
Kwa hivyo hapo tupate kuelewana. Kwa hivyo usije ukakataa kwamba Wakristo wao wanaweka uongo wakiita kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Huo ni uongo.
Wanamaanisha tu kwamba
Huo ni uongo.
wana maana tu kwamba Yesu ametoka kwenye kizazi lakini si eti kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu.
Kile cha Mungu. Kwani Mungu ana kizazi? Kwani Mungu ana kizazi?
Sema nisikie.
Wewe umesema Yesu ametoka katika kizazi kile. Mimi nauliza, Mungu anacho kizazi?
Binadamu wametoka wapi?
Mpe huyo mic. Ajui binadamu ametoka wapi? 51 56 Qur'ani.
51, 56 Qur'ani inasema hivi,
56 Qur'ani. Alitaka nimwambie ametoka wapi.
51 56 Qur'ani.
Inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Ila mpe. Kumbe binadamu amefanywa nini?
Wameumbwa na nani?
Ndio huko ametoka, wameumbwa.
Nani amewaumba?
Si Mungu.
Ndiyo hiyo. Sasa si lazima uzae kitu ndio tuite kwamba kitu hicho. Saa zingine ni kitu ambacho wewe mwenyewe ndio uliyekitengeneza. Unanielewa? Sasa kwa sababu sisi tumetengenezwa na Mwenyezi Mungu, hiyo ndio maana tuwajiita sisi wana wa Mungu.
Kwa hivyo wewe unajiita, umekiri kweli kabisa. Kumbe sio maandiko, wewe ndio unajiita. Alafu mimi nashangaa, mwana wa Mungu unaishi Kaloleni. Mwana wa Mungu unaishi Manyatagoda. Sijasema ati ni vibaya kuishi kule.
Sisi kama wanadamu, hata mimi saa hii nalala Kaloleni kwa sababu mimi ni binadamu, si mwana wa Mungu. Ningekuwa mwana wa Mungu, ningekuwa nalala mbinguni State House.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tulia wewe, tulia.
Hujaelewa maana ya mwana, hujaelewa maana ya mwana bado.
We mwana wa Mungu unapanda bodaboda, chukua maiki. Mwana wa Mungu unapanda bodaboda, na usipolipa utapigwa magumi na dereva wa bodaboda. Ungekuwa mwana wa Mungu ungeenda na upepo. Ukitaka kwenda Kaloleni, nasema nataka kwenda Kaloleni, upepo unakupeleka simu, unakupeleka Kaloleni. Wewe ni mwana wa bosi mwenye vitu vyote, mwana wa Mungu, alafu unapanda bodaboda unalipa shilingi 50 ushindwe.
Riversaika.
Hii mbona mnapenda kujipa sifa ambazo sio zenu? Mwana wa Mungu, nikienda kutafuta uwali unatafuta na mimi. Singekuwa unakaa tu unatamani kuku inakuja. Mwana wa Mungu unaenda kushinda mitaro, unachoka kweli. Ati na wewe ni mwana wa Mungu. Wakristo wacheni hizo. Qurani 2:135.
Qurani 2
Wewe mwana wa Mungu na unaishi nyumba ya matope ama ya mabati.
2 2:135.
Ikiingia ni balaa, jua likiwaka ni balaa, na wewe ni mtoto ya Mungu. Ungekuwa mtoto wa Mungu ungekaa mbinguni bro.
Kuna tofauti kati ya mtoto na
Utatuambia tofauti ya mwana na mtoto sasa.
Na wakasema Wayahudi kuambia Waislamu,
Na wakasema Wayahudi kuambia Waislamu,
kuweni Mayahudi mtaongoka.
Sura 5:18, samahani.
5:18.
Ndio.
Inasema hivi,
Unajua maneno ni yale yale, ni watu wale wale tu.
na Mayahudi na Wakristo wanasema
Tunasikia ni wale wale tu. Na Mayahudi na Wakristo wanasema
sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
kama huyu wanakuja kutuambia hivyo. Sio wewe umeanza. Walimwambia Muhammad hivyo sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimwambia Muhammad, sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake. Teremka chini, Mwenyezi Mungu anauliza,
Sema basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
huyu mtoto wa Mungu wewe unafikiria amevaa viatu vya ngapi mpaka afikie hapo?
Vya mingi sana.
Ananunua anatembea zikisha. Mtoto ya nani?
Ati mtoto ya Mungu.
Na alikuwa kibebo kana upepo. Oh, wa, oh, oh, wa.
Ameenda kinyozi miaka ngapi?
Ananyoa tu. Mtoto wa nani?
Ya Mungu.
Analipa kunyolewa nini?
Kinywele.
Mtoto ya nani?
Ya Mungu.
Anakula sima na omena. Mtoto ya nani?
Ya Mungu.
Msiba huu. Teremka chini.
Anachukua ngano kwenda kuvua samaki. Na angesema samaki kuja hapa nikukule. Inasema bali nyinyi ni watu tu katika waliowaumba.
Ndio. Unasikia? Nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba. Mpe. Hakuna wana, nyinyi ni watu.
Tuendelee.
Sasa wewe kwanza hata hujanipa andiko hata moja, wewe ni mtoto wa Mungu.
Hapa Ngoja tu, ngoja tu.
Ama Yesu ni mtoto wa Mungu.
Ngoja tu, ngoja tu.
Na ngoja lakini ujue unauliza matumbo.
Hatujaelewana na hatutaelewana hapo, kwa sababu mambo ya kuumba ama kutengeneza inatubidi maneno mengine, hata tunaingia kwenye kamusi tunapata uelewa, kwa sababu wale ambao walikuja na Kiswahili,
Kwa kamusi.
walikuwa na uelewa wa undani. Kwa hivyo hata tukirejelea maana ya, ngoja kidogo, si lazima tuangalie kamusi.
Kwa hivyo inabidi tuangalie kamusi.
Naam, hapo tuweke kando. Juzi ulikuwa unasema kwamba Yesu hakuingia kanisani.
Hiyo tumehama. Hiyo imeisha, tumeweka kando. Maana ni mtu mzima, tusimfinye, wacha tuachane naye. Ehe, juzi
Ulisema kwamba Yesu hakuingia kanisani.
ndio.
Alafu ukasema nyie ndio yafaa tuwafuate kwa sababu nyinyi ndio mnafuata jinsi ilivyokuwa.
Sio mimi nilisema, huyu ndiye alisema.
Okay, huyo ndiye alisema.
Usisikie wewe ulisema kuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu ndiye alisema, sio afadhali uongee na yule alisema, yeye ndiye anajua kwa nini kasema.
Okay.
Ulisema Yesu hakuingia kanisani wewe juzi.
Na narudia tena, Yesu hakuingia kanisani.
Hakuingia kanisani.
Unaitwa nani brother?
Baraza.
Mimi naitwa Hamza.
Asante. Naam.
Yesu.
Kanisa na hekalu tulisema kwamba vitu hivyo viwili.
Hapana, wewe ndio ulisema, lakini si kimoja.
Okay, sawa. Mimi kwangu naona kama hekalu ni jumba ambalo linatumika haswa Kupata ushirika na Mwenyezi Mungu.
Ibada inayofanywa huko ni gani?
Sawa sawa, kwenye hekalu.
Ibada inayofanywa kule ndani ni gani?
Ibada ya Mwenyezi Mungu Ndio inafanywa hekalu.
gani?